Nataka niwaleteni salamu maalum za Mheshimiwa Rais na pongezi nyingi kwa kanisa kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuhubiri amani na kuhubiri injili ya kweli kwa watu wa Mungu. Mheshimiwa Rais anatambua kwamba serikali peke yake haiwezi kuwaletea maendeleo watu. Wanahitaji nyumba za ibada na zenyewe ziwe chachu ya kuwaletea maendeleo watu wake. Mheshimiwa Rais anatambua kwamba ili uwe na jamii ya watu wenye ustaarabu na kustaarabika na kuheshimika, elimu ni nyenzo mojawapo, lakini mahubiri yenu ni nyenzo muhimu sana. Ninyi mkiwahubiri watu kupenda kazi, wakachukia dhambi, bila shaka watu wengi zaidi watamwelekea Mungu na matendo mabaya hawatayafanya. Mkifanya hivyo, hata magereza wafungwa watapungua, kwenye mahospitali yetu wagonjwa watapungua, na watoto wetu watakuwa kwa faida ya familia na taifa letu. Mheshimiwa Rais anatambua kwamba taasisi mnazozijenga kama kanisa si tu zinafanya kazi ya kueneza Injili na kuwakuza watu kiroho, lakini vile vile zina wajibu mkubwa wa kuwakuza watu kimwili. Ndio maana yeye mwenyewe anaomba muendelee kumuunga mkono, mumuombee, mumsaidie mahali ambapo serikali yake inafanya kazi na mahali mnapodhani panahitaji marekebisho, turekebishane kwa ustaarabu, kwa sababu tunajenga nchi moja. Na yeye milango yake iko wazi, baba askofu na maaskofu wote, kuwasikiliza na kuchukua ushauri wenu kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Mheshimiwa Rais anaamini katika maridhiano na kujenga taifa lenye umoja. Anaamini katika hali ya utangamano kwamba tunaweza tukawa na tofauti zetu tofauti tofauti za kidini na makabila yetu, za mahali tunakotokea ama tulikozaliwa, lakini jambo moja la kweli linalotuunganisha wote ni Utanzania wetu. Huo tuuheshimu wote, tuulinde kwa wivu mkubwa. Akitokea mtu akataka kutugawa kwa misingi ya tofauti hizo, ninyi viongozi wa dini tumkemee kwa nguvu zetu zote. Akitokea mtu anahubiri kutuweka pamoja, huyo tumbebe kwa pamoja na tuisikilize injili yake ya haki. Mheshimiwa Rais anawatakia kila la heri. Anaamini serikali yake itaendelea kufanya kazi na kanisa la AICT. Hata wewe mwenyewe baba askofu, ukiwa na jambo lolote unataka kumuona, milango yake iko wazi, karibu sana.